Movie yetu inaanza inatuonyesha Trisha pamoja na Dali, yani kaka na dada ambao walikuwa wanatoka chuo kwa pamoja, na leo hii wanarudi nyumbani wakiwa mapema sana, wamewahi kurudi. Ila katikati ya barabara wakiwa wanatembea zao, ghafla nyuma kuna gari la ajabu lilikuwa linaonekana likiwafuata nyuma. Baada ya yule mkaka kuliona lile gari ambaye ni Dali, akaamua kulikwepa lile gari. Alipokuwa anajitahidi kulikwepa lile gari, ghafla akaenda pembeni ya barabara, ila akarudi kuwa sawa. Lile gari lilikuwa linataka kama liwagonge hivi, ila baadaye halikuwa gonga, ila liliamua kupita pembeni. Waliogopa sana, na especially yule mdada ambaye anaitwa Trisha alikuwa anaogopa sana kwa kuwa alikuwa anaona kabisa alikuwa amekwepa kwepa kifo. Jamaa Dali akaamua kutoa kichwa nje ya gari na vivyo akamtukana jamaa matusi sana kwamba alikuwa anataka kuwagonga, ila baadaye wakawa wanaendelea kuendesha gari lao. Waliendesha kwa umbali mrefu sana, ila baadaye wakashangaa kuona ile gari la ajabu, kuna mtu kama anashuka kwenye gari anatoa miili ya watu na anaitupa kwenye shimo. Lilikuwa ni jambo la kutisha sana, ila hawa walikuwa wanaliangalia kwa makini, ila yule jamaa akagundua kwamba hawa madogo hawa vijana wameshaniona. Kwa hiyo jamaa akawa amepanga kuwarudia. Ile Trisha anataka atoe simu apigie polisi, ghafla lile gari lilikuwa lisharudi tayari, na mwenye gari akawa analikimbiza spidi sana ili mradi aweze kuwapalamia wale vijana wawili. Na mwenye gari ya kukubali kushindwa akaanza kuligonga lile gari nyuma, akaligonga kwa spidi, kaligonga hadi baadaye lile gari likapata shida, likaelekea uelekeo wa pembeni. Na Trisha na Dali walivyotoka kwenye gari wakaanza kulitengeneza lile gari, ila baadaye yule mwanaume akaanza kuforce kwamba akawa anamwambia dada yake twende tukaangalie kwenye lile kanisa lina nini. Yule mdada alikataa, ila baadaye akaamua mkubalie tu kaka yake. Waliofika ile pembeni ya kanisa wakaenda kuliangalia, wakakuta kuna jambo la ajabu, wakakuta kuna mshimo mkubwa. Sasa yule mkaka alikuwa anajiamini sana, Dali akaamua aingie ndani. Alivyoingia ndani Trisha aliogopa, manake mapanya wengi walitoka, ila Dali alikuwa tayari ameshaangukia kwenye shimo. Kwenye shimo ilikuwa ni shimo la kutisha, na akakuta miili ya watu imefungwa kama pipi. Jamaa aliogopa, ila akaamua kwenda kuifungua, akashangaa kwamba hii miili imeuliwa na yule jamaa anaonekana sio binadamu wa kawaida, kwa kuwa alikuwa tayari kashafanya mauaji. Dali akamwambia dada yake kwamba naomba unisaidie kutoka humu ndani kwa kuwa naona nashindwa kutoka. Dali akatoka. Yule dada alikuwa ameshamsaidia kakake kutoka. Baadaye akaamua waende pembeni ya mji, wakakuta kuna nyumba. Walipofika pale wakashangaa ile gari limepita tena kwa spidi, na inaonekana huyu jamaa ameshachukua mawindo yake mengine anarudi kule kule. Walivyoingia ndani ya hili duka wakashangaa watu wote hawawapi ushirikiano. Walivyoona kwenye simu wakapigia polisi na kuambia kila kitu kilichotokea, ila polisi hawakuwaamini kabisa. Na polisi walivyofika pale wakashindwa kuwasaidia vizuri, ila jamaa akawa anamuelezea polisi kwamba kitu alichokiona, ila polisi alikuwa anamsikiliza tu, na akamwambia kwamba sisi tumenusurika kifo na huyu mtu anaonekana sio mtu wa kawaida, sio binadamu wa kawaida, na muda wote tukifanya mchezo tunaangamia. Ila kutoka nje akakuta wameshambuliwa, gari lao limepekuliwa pekuliwa, polisi wakaamini. Baadaye polisi wakaamua waende. Hawa jamaa waliposema kwamba kuna miili ya ajabu, kumbe kiumbe alikuwa tayari ameshafika, akisema juu ya gari akaangamiza polisi wote. Dali pamoja na dada yake walivyokuwa kwenye gari wakashangaa polisi vichwa vyao vimeruka. Mbele yao wakamuona kiumbe. Huyu kiumbe ni popo mtu, yani popo bawa, kwamba ni mtu mwenye nguvu zaidi na sio binadamu wa kawaida. Dali na Trisha walikuwa wanaogopa sana. Baadaye yule kiumbe akawa anashambulia kila mtu ambaye atakuwa karibu nao, na akawaambia zamu yenu imefika ya mimi kuangamiza. Baadaye Dali na Trisha wakakimbia kwa polisi, ila wakakutana na mama mmoja ambaye alikuwa nabii, akawaambia kwamba huyu kiumbe ni hatari zaidi na sio binadamu wa kawaida, jitahidi mkae naye mbali kwa sababu uwaga anaua tu na haachi mtu yoyote. Dali na Trisha waliogopa sana. Baadaye alikuwa amekaa kituo cha polisi, ghafla yule kiumbe akavamia kituo cha polisi, akapambana na polisi wote na akakamata wa vijana wawili. Baadaye akamkamata Dali kwa nguvu na akapeperuka naye. Trisha alibaki kumwangalia tu kaka yake akiwa ameondoka na yule kiumbe. Trisha alilia sana na aliogopa sana, alibaki tu kuliangalia anga, ila tayari kaka yake tayari ameshachukuliwa. Alichofanywa Dali, alitobolewa macho na aliangamizwa pale pale. Huyu kiumbe alifanya jambo la ajabu zaidi. Na huu mwisho wa mzigo wetu. Bwana, mimi nafahamika kama Cruz Mastory. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo unatumia kama Cruz Mastory kupata movie recap.